Mbunge wa jimbo la Buyungu mkoani Kigoma, Aloyce Kamamba, amelaani vikali kitendo cha gari la kubeba wagonjwa lililopangiwa katika kituo cha afya kilichopo kata ya Mugunzu, ambapo gari hilo halionekani katika kituo cha afya hicho, kitendo ambacho kinasababisha kina mama wajawazito kupata tabu. Kauli hiyo ameitoa wakati alipokuwa anazungumza na wananchi wa kata ya Mugunzu, huku wananchi wakitoa malalamishi kuhusiana na changamoto hiyo ya gari la kubeba wagonjwa.
Mugunzu oye! Nilikuwa nimeshainusanusa hiyo. Kwa hiyo mkurugenzi umelipokea. Tunahitaji kuona gari letu linaitwa wapi? Hapa wapi? Mugunzu. Mugunzu oye! Mugunzu safi.
Kwa upande wao wananchi wameeleza namna wanavyopata tabu kutokana na gari hilo la kubeba wagonjwa kutokuwepo katika kituo cha afya.
Kwa majina naitwa Mary Rubabu, mimi ni mkaaji wa Kiduduye, kitongoji cha Nyabugore. Kuhusiana na huduma ya afya, kweli tulitangaziwa kwamba gari litakuja, kwamba wananchi waende kupokea hilo gari. Siku hiyo watu walienda, gari nilisikia kwamba lilikabidhiwa kule halafu likarudishwa. Kwa hiyo kwa sasa hivi hasa akina mama tunapata shida sana. Ukishafika hospitali kama ni mzazi, ukifika hospitali hali ikawa ngumu, naambiwa tafuta usafiri. Kwa hiyo inakubidi utafute hela halafu upige simu gari lije ndio wakupeleke kwenye kituo cha afya. Kwa kweli huku tuna shida sana.
Kwa jina naitwa Farida Rodi, mkazi wa Kiduduye. Hilo gari tulisikia limekuja. Lilivyokuja alilileta kweli, akasema amelipeleka, halijapata dereva. Tangu siku hiyo alivyoipeleka hajalirudisha tena mpaka leo. Sisi wajawazito tukipata changamoto kama tunapelekwa wilayani au mgonjwa tunapeleka Kakonko, mpaka tusubirie gari linalotoka Kwanumpu. Lisipokuja hatimaye vifo vinatokea.
Nikiripoti kutoka hapa halmashauri ya wilaya Kakonko mkoani Kigoma, mimi ni Justin Cosmas, Uhuru Radio FM.